Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, karibuni katika Tiba TV. Na leo nataka kuzungumzia kuhusu dawa na tiba ya sihir ama urogi, uchawi. Sihiri ni natumika kwa ajili ya kumharibia mtu maisha yake na kumsukumizia jini, ambao huyo jini anahudumikia hiyo sihiri aliyofanyiwa huyo mtu, na sana inakuwa kwa njia ya wachawi, mashetani viumbe wanaungana na mashetani majini, wanashirikiana pamoja na wao wanafanya sihir. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja katika Qurani kuhusu sihri, akatuelezea katika Surat al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatini ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sadaqa Allahu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala atubainishia katika Qur'an al-Karim, Qur'an tukufu, kwamba sihir inatokana kutokana malaika wawili Haruta na Marut, na inatumika kwa ajili ya kutenganisha mtu na mke wake na kutenganisha familia, na vile vile wanafanya aina nyingi, nyingi sana za sihiri ziko na tegemea na ile sihiri na ile amali mtu aliyofanyiwa, kama kusukumiziwa Umu Subyan ambao anaharibu ndoa, na vile vile kusukumiziwa jini ambao anaweza akakuharibu akili ama akakuharibu afya yako. Kila aina ya sihiri inategemea na sihiri na ile yule jini alivyoelekezwa na ile amali yake ametumilizwa kufanya kazi gani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia katika Qurani kwamba hii sihiri asili yake inatokana na malaika wawili Haruta na Maruta, ambao Haruta ni Iblis na Maruta ni yule malaika aliyogeuzwa binadamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha katika Qurani kwamba hawezi kudhuru mtu wala hiyo sihiri yao haiwezi kumfikia mtu mpaka kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dawa yake ni ndogo sana, dawa yake ni Qur'an al-Karim, Al-Qur'an al-Azim ndio dawa yake. Usome Qur'ani, ruqya sharia, hiyo ndio dawa ya sihir. Wewe mwenyewe bila kwenda kwa ustadh wala mwalimu, soma mwenyewe Qur'ani kila siku, shikilia Surat al-Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna fi surat al-Baqara inna akhidhuha baraka wa tarikuha hasra wala tastati'uha al-batara, kwamba Surat al-Baqara mwenye kushikilia kuna baraka ndani yake, na mwenye kuacha anapata hasara, na waganga hawezani nayo. Kwa hiyo Qur'an na ruqya sharia ndio dawa ya sihir na uganga na urogi. Huna haja kujisumbua kwenda kwa walimu kusomewa dua, bali wewe mwenyewe shikana na Qur'an tukufu, usome kila siku na usome adhkari zako na ushikane na sala zako na ibada yako na tahara, uwe na tahara saa zote na udhu, na jaribu ufanye dhikri kwa wingi na dua kwa wingi pamoja na istighfar na tasbih kwa wingi. Hiyo ndo dawa ya sihir na dawa ya urogi na dawa ya ain ama hasad na kila jambo shari ama jambo baya litakuondokea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa na ain ama sihir ama hasad lolote hawezi kusimama mbele ya nuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na dua ya mu'min kuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua na tadarru na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondolee hili jambo kwa baraka ya Qur'an tukufu na dhikri na dua. Kwa hiyo ndugu zanguni, dawa ya sihir na dawa ya chawi na urogi ni Qur'ani. Some Qur'an Ruqya sharia pamoja na kushikana na sunna nabawiya. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake na uwezo wake na kudra yake atakupoza na atakuondolea hilo jambo ambao ulionalo na kila zito. Sina mengi la kueleza isipokuwa naomba dua zenu, na kama mlike video yangu omba ushare na usubscribe kwa hii channel. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.